Angalia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na leo hii nitaenda kuelekeza namna rahisi sana ya kuweza kukata tiketi ya SGR ya online. Je, unakataje tiketi ya mwendokasi ama tiketi ya SGR online? Ni rahisi sana, na hapa nitaenda kuelekeza moja kwa moja namna ya kuweza kukata tiketi online. Ya, kwanza kabisa nakuomba usubscribe kwa kubonyeza alama hapo chini au maandishi yaliyoandikwa subscribe, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu kila zinapotoka. Na moja kwa moja twende niende nikakuelekeze namna rahisi sana ya kuweza ukakata tiketi online. Hivi utafanya hivi, utaingia katika website yoyote, either ni Google ama Chrome. Utatafuta hapa hivi, utatafuta kwenye simu yako Google ama Chrome. Nitatumia Google. Okay, ukishaingia kwenye Google basi okay, so ukishafika hapa hivi utaandika SGR ticket. Tunahitaji ticket hii hapa hivi. Tunahitaji ticket. Tukishaandika hapa hivi tutabonyeza hapa juu ya kwanza kabisa SGR hii hapa. Okay, imetuletea ukurasa mwingine huu hapa ambao huu tunaweza tukajaza hapa. Hapa from tutajaza wapi ambako tulipo. Au unahitaji kutokea wapi? Kutokea wapi? Nipo Dar es Salaam. Tutachagua hapo Dar es Salaam. Kisha tu wapi anapoelekea mtu, weza kama mtu unamkatia ticket ama wewe unajikatia wapi unaelekea ama na wapi anaelekea. Anaelekea Morogoro ama anaelekea Morogoro. Tarehe ngapi? Tutachagua hapa chini tarehe, nitaweka labda tarehe 26. Niweka tarehe 26, nitakuja chini huku nitaenda kwenye search. Search imeshakuja hivi kurasa. Kwa hiyo hapa wameniletea usafiri wa kulingana na muda. Na treni hii hapa itaenda saa hii hapa. Saa 12 hadi saa 1, saa 2 hadi saa 3, saa 3 hadi saa 5, saa hiyo hiyo hadi hiyo, hiyo hadi hiyo. Unaona? Kwa hiyo mambo yamepangiliana kama hivyo. Kwa hiyo sasa inategemea unahitaji kwenda saa ngapi. Kama utahitaji kwenda saa 12 basi utachagua hii hapa ya kwanza. Na kama unahitaji kwenda saa 2 basi utachagua hii hapa. Kama unahitaji kwenda saa 3 utachagua hii hapa. Lakini hapa kuna utofauti kidogo. Ukiangalia hizi express waga zinakuwa na bei kidogo. Hizi express, size low express hizi zinakuwa na bei. Na unakuta kwa bei yake kitu kama shilingi 50,500. Yeah. 50,500. Lakini hizi ordinary line hizi ni shilingi 10,000 na kwa nauli hapo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro 13,500. Kwa hiyo kama unahitaji ya bei kidogo basi utachagua ya huku. Hizi za bei kidogo zinakuwa na vitu vingi. Yeah. Kwa hiyo hem tuangalie, tujaribu hii ya Royal Express. Hii Royal Express inakuwa na ngapi? Twende tukaangalia hapa next. Je, ni shilingi ngapi na city? Okay, tushachagua hapo, tutakuja kuchagua city hapa hivi. City namba 7 hii hapo. Na Bewa ni namba 8. Umeona hapo juu? Bewa namba 8. Tutakuja hapo tutajaza jina letu. Tutajaza jina. Chini hapo tutajaza namba yako ya NIDA kama utakuwa nayo, japo sio lazima sana. Utakuja hapa chini utaandika email yako. Kama mimi hapo utaandika namba yako ya simu. Kisha utashuka huku chini kabisa, hizi zingine hazina haja sana, utashuka huku chini utaona bei yake. Bei shilingi ngapi? Shilingi 50,500. Kwa hiyo then kama unaweza uka afford hiyo, utabonyeza next. Utabonyeza next, utaona hapa wanakuambia payment. Ukibonyeza hiyo payment atakuletea get control number, na hapo atakuletea control number ambayo unaweza ikakuwezesha wewe ukachagua njia ya malipo, either kwa wakala ama vile vile kama una hela yako kwenye simu unaweza ukatumia pia. Okay, hiyo tumeshaangalia tayari ya express. Hebu tuende tukajaribu kuangalia ordinary. Tumechagua hapa Dar es Salaam, tunaenda Morogoro. Tunaenda Morogoro. Pia tarehe tukasema tarehe ngapi? Tarehe 26. Na tukaenda kwenye search chini. Sasa rudia hivi, hiyo itakusaidia wewe. Sasa tumeshaangalia hii asubuhi na ni bei kidogo hiyo. Tuende kwenye ordinary line. Ordinary line hii tutabonyeza kuanzia saa 3, tutaliwahi treni la saa 3:30 hadi saa 11 na dakika 15. Tutachagua hapo hivi, then tutaenda kwenye Next. Chagua next. Ya hii bei ni ile ya picha mara kwanza isikuchanganye. Na kuja huku juu tukishachagua seat ndio itatuletea hapo. Bewa hili namba 14 limebakia na siti mbili tu. Tutashuka chini tuangalie mabewa mengine. Twende kwenye bewa hili la 8, tutachagua siti namba 16 hili hapo. Tutashuka chini tutaandika kama kawaida jina letu China hili hapo. Tutakuja hapa ID, kama unataka utapenda kuandika utaandika, kama utapenda basi utaandika hapo email yako, na pia sio lazima sana namba yako utaandika hapo, na utaona bei yake. Bei ni shilingi ngapi? Shilingi 13,500. Kisha utabonyeza next. Utabonyeza next, hapa imekuletea hizi taarifa zako, siku ya kuondoka, muda wa kuondoka, sehemu unayoenda hivyo. Then utabonyeza payment. Payment ukishabonyeza hapo payment, watakwambia get control number, ambapo ukibonyeza hapo watakuletea control number yako ya malipo ya receipt yako hiyo. Maana kwa ni rahisi sana kama unavyoona hivyo. Ukishafanya hivyo watakuletea tu hapo. Ukishabonyeza hapo get control number watakuletea hiyo namba ya malipo ambayo hiyo utatumia wewe. Sasa utaiongeza njia gani ambayo utumie ili iweze ni rahisi kwako wewe. Kwa utachagua wewe hapo hivi. Either kuenda kwa wakala ama uweke na hela kwenye simu ukalipia moja kwa moja. Kisha ukishafanya hivyo watakuletea message. Hiyo message ambayo itakuwa imekuorodheshea muda wa kufika, namba yako ya simu, muda wa kufika, namba yako ya siti pamoja na namba yako ya bewa. Unaona hivyo tu. Simple like that. Basi nakuomba na nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, utakuwa umeni support sana. Pia comment hapo kama itakuwa imekusaidia vile vile ama umepata kitu. Asante.